Hiyo sio sababu ya msingi kwa sababu issue ya endorsement hiyo ni utaratibu ambao unajulikana. Yaani hata FIFA yenyewe hiyo utaratibu upo kwenye makampuni makubwa, ukiachana na mambo ya mpira, hata makampuni ya kawaida tu, mataasisi makubwa, issue ya endorsement yapo sana. Sasa sijui kwa nini wanasema hivyo. Na kipingamizi kingine wanasema muda wa madaraka. Of course miongoni mwa vitu, unajua katiba ilibadilishwa mwaka 2020, na miongoni mwa vitu ambavyo FIFA wana recommend wanachama wake wavifanye ni pamoja na kuwa na katiba ambazo zinafanana na muundo na katiba yao ya FIFA. Na of course katiba ya FIFA inaelekeza vyema kwamba rais wa FIFA anakaa madarakani katika miaka 4 awamu Very simple.
Awamu tatu.
Sasa Karia amekosea wapi kama anafuata vitu vya kikatiba? Wao wanataka wakae BMT wabadilishe, sijui wakae, wanataka miaka mitatu mitatu, miula mitatu, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu FIFA wao wana recommend kwamba katiba iendane sawa na jinsi ambavyo wao katiba yao inavyoeleza. Kwa hiyo ina maana tukianza kuhesabu kuanzia mwaka 2020, still Karia na ukiachana na msimu huu akichukua, bado still ana nafasi nyingine moja ya kugombea Yani yeye haishii hapa tu, ana nafasi nyingine.
2029.
Kwa hiyo ana muda mrefu sana wa kuweza kutetea kiti chake. Na kama wakitaka kwenda kisheria, automatically Karia hana yani kikanuni hajavunja kanuni wala katiba, hajavunja katiba, maana ile ni katiba, hajavunja katiba. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri wangefocus na vitu vingine, kwa sababu unaona napata picha kwamba hata watu ambao walienda pale kuchukua fomu za kugombea, ndio maana wengi sana ni wamewahi kuwa viongozi wa Yanga,